Gilly Bonny Online TV.
Ina nia njema, kwa sababu mataifa mengine ambayo wenzetu waliendelea, hii shughuli ya hali sio tatizo, kwa sababu mna kazi kubwa, wako maprofesa, wako watu aina mbalimbali, biashara ndogo ndogo, biashara nini, zote zinafanyika. Kutokana na takwimu zetu hizi, serikali itatengeneza mazingira yaliyokuwa mazuri kwa ajili yenu, lakini kujituma ni nyinyi. Kujituma ni wajibu wenu kabisa. Mazingira serikali itaandaa, lakini kujituma ni nyinyi. Na tuache ile tabia mtu kufikiri kila siku utakwenda unanyosha bakuli unafanya nini, hiyo itakudhalilisha bure, itakudhalilisha bure. Kwa hiyo ndugu zangu, takwimu zetu hizi ziko hapa kwa ajili ya kuiambia serikali watu wako ni hawa, wana aina hii, wana mahitaji aina hii. Lakini nyinyi ndio kwa kusema aha, kufuatana na hali yangu mimi naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki. Sasa hapo ndio serikali inakuja kukuwezesha wewe ufanye. Awi. Kwa sababu watu wengi wanafikiri unakaa unadhalilika bure. Na ndio maana lazima watoto wetu tuwasomeshe, hata nyinyi wasomeshwe. Wana maarifa makubwa sana. Mheshimiwa hapa diwani, si diwani huyu? Mimi nimekuwa na wabunge, tuna mawaziri, tuna watu wote wapo na wanafanya kazi vizuri. Juzi nilitoka Geneva, balozi wa Geneva ni mmoja wenu wa watu wenye albino, na anakaa kwenye kiti cha mataifa kabisa. Geneva ni makao makuu ya mataifa ya mambo ya afya, mambo ya biashara, mambo yote. Geneva yule ni balozi pale. Kwa hiyo kuna uwezo ambao elimu yao sio kubwa hivyo, lakini wana ujasiriamali. Wakati ninafanya kilimo kule Dodoma, tulikuwa na jamaa mmoja alikuwa mlemavu pale. Tulikuwa pale tunakaa tunakunywa chai, anauza asali kila mahali, watu wanakuja kuleta asali, anauza, anapeleka inta wapi. Alikuwa mwana mmoja mtajiri kabisa. Kwa hiyo hiyo serikali ndio inatakiwa inawajua sasa. Lakini kabla pale ni kumwona mtu mmoja mmoja tu huko, wala hujui ukubwa wa tatizo lililoko nchini. Kwa hiyo wapendwa, nyinyi mjiamini, si nataka hivyo. Na mkijiamini nyinyi, taifa limekwenda mbele. Limekwenda mbele kwa sababu kuna kundi lolote linafanya kazi kwa uwezo wake. Jambo jema, eh? Una familia, tunza familia yako vizuri. Sio na tunzi familia yako inakwenda na wewe inaenda kuomba kama na wenyewe ni walemavu, kumbe sio. Ni kwa sababu ya kukosekana huduma zinazostahili. Sisi tunachosema serikali kutokana na takwimu hizi inapata uwezo wa pekee yake wa kusema watu wetu hawa wana mahitaji haya katika maeneo haya na nini kifanyike. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kwa kutusaidia wakati ule kwamba mlishiriki sensa, mkahamasisha wenzenu wengine, na taifa linajua sasa. Mimi sidhani tena kuna mtu ana muda wa kuficha mtoto kwa sababu ni mlemavu. Kweli jamani, ipo hiyo? Hakuna. Na serikali iko tayari kwa mambo, mpaka imeanzishwa na vyuo. Si vimeanzishwa na vyuo kwa ajili ya watoto walemavu? Imeanzishwa na serikali ndio lengo lake. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuwashukuru sana kwa kazi hiyo ambayo mmefanya kutusaidia sensa yetu. Hata ukusanyiko huu unafurahisha sana, mko wengi hasa, tunapenda sana. Kwa hiyo tupo hapa kutekeleza sheria ya takwimu sura 351 ambayo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunatekeleza sheria lakini na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali yake imeona umuhimu wa wananchi kupata ujuzi na maarifa ya kutumia matokeo ya sensa. Ndiyo maana kwa mara ya kwanza nchi yetu imeandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Hivyo hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa maono yake kuwa si sahihi wadau hususan wananchi kupata matokeo ya sensa pasi na kupata ujuzi na maarifa ya kutumia matokeo hayo. Ndugu washiriki, Kabla sijakamilisha salamu zangu, nieleze kwa kifupi mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa. Huu mwongozo, wakati rais anatoa matokeo mara ya kwanza, alikuwa na kitabu kingine ambacho kilikuwa ni mwongozo. Kwa hiyo kile kitabu ambao ndio tunaotekeleza hapa leo. Lengo kuu la mwongozo ni kuongeza uelewa, uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa serikali, wananchi na wadau wote, ili kupanga mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya kiuchumi, kijamii na kimazingira. Mwongozo huo unatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia Oktoba 2022 hadi Septemba 2032, baada ya sensa nyingine itakayofuata. Miongozo hiyo, hayo ni matunda yanayotarajiwa kutokana na utekelezaji wa mwongozo huu ni pamoja na kuongezeka kwa upatikanaji wa matumizi ya matokeo ya sensa katika kuandaa taarifa za mipango jumuishi ya maendeleo, kuongezeka kwa matumizi ya matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi yenye ushahidi wa takwimu katika ngazi zote za utawala, kutambulika kwa kila mwananchi na kufikia kupitia anwani ya makazi. Nakumbuka wakati ule tulikuja kwenye anwani ya makazi, ikawa na sensa pia ya majengo. Sasa anwani ya makazi nayo imetuweka sasa tupo katika mfumo mzima wa kilimwengu. Leo wakitaka kukujua wewe wanaingia kwenye mtandao tu, wanakujua wewe nani, uko wapi. Ndio uzuri wa ile anwani ya makazi. Matokeo mengine ni kuongezeka kwa uelewa wa umuhimu wa matokeo ya sensa kwa umma na kuongezeka kwa biashara na kuwasilisha bidhaa majumbani kwa kutumia ile sensa anwani za makazi. Leo hapa unaweza kuchukua simu yako ukaagiza mali kupitia simu na ikaja mpaka nyumbani kwako na ukalipa kwa utaratibu huo. Kwa hiyo hiyo mafunzo haya bado mtaendelea kufundishwa na watu wengine kusudi muweze kutumia pale, kwa sababu unajulikana wewe unakaa wapi, unajulikana wewe simu yako iko wapi, unajulikana kila kitu. Hivyo hivyo hata mabenki sasa yana imani sana na kukopesha watu mbalimbali, kwa sababu kutokana na anwani ya makazi unajulikana ulipo, na kwa hiyo hofu ya kwamba watapotea watu haipo tena, kwa sababu kila Mtanzania yupo katika hesabu yake. Kwa hiyo ndugu zangu, mafunzo tunayofanya hapa ni kujaribu kuwaeleza kwamba kazi mlioifanya mwaka 2022 ya kuhesabiwa haikuwa bure. Ni neema sana kwenu na kwetu na kwa serikali nzima. Ni neema sana, na ningependa kabisa ndugu zangu mchukue haya mambo positive kwa nia njema, kwa sababu ni yetu. Na wewe usijione kama mimi siwezi kitu. Unaweza, kipo unachokiweza kipo, ila sasa tulikuwa hatukujui wewe uko wapi, wewe ni nani, na watu ambao wanataka huduma ya kufanana ni wako wapi, hatukuwa hatujui. Lakini kutokana na sensa hii tunajua. Kwa hiyo ndugu zangu, nisitumie muda mwingi, sudi tuwaachie wataalamu wetu waendelee kutufundisha yale ambayo walio nayo. Asanteni sana kunisikiliza. Awi!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.